Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Mimi ninawakaribisha tuyajadili yale ambayo yametendeka siku ya Jumatatu tarehe 9 Disemba mwaka 2024 baada ya Rais William Ruto kuondoka Nairobi State House Ikulu, akaendeshwa moja kwa moja mpaka nyumbani mwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ninaambiwa kwamba mpaka presidential escort haikukuwa. Inaonekana kwamba ni mkutano ambao William Ruto aliweza kufanya kisiri, hakukuwa anataka wanamlima Kenya waweze kujua kwamba magari ya rais ndio hayo yanapita, kwa sababu sasa hivi mambo yamechemka upande wa Mlima Kenya, anaweza akapigwa hata mawe. So ninaambiwa kwamba alikuja na gari moja lenye hata halina bendera, hauwezi ukajua kama ni rais alikuwa ndani. Unajua kipindi ambapo unatembea incognito kwa lugha ya Kimombo. Kuna wale ambao mnajua incognito. Incognito ni kipindi ambapo unasafiri kinyume na jinsi ambavyo unatazamiwa kusafiri. Kama rais anatazamiwa kusafiri na magari presidential escort ambayo ina clear barabara, lakini tunaambiwa kwamba alisafiri incognito, hakukuwa anataka kujulikana. Mnakumbuka kipindi ambapo William Ruto aliweza kutembea incognito akitumia ndege ile ambayo alikuwa anapiga nayo kampeni, kwa sababu hakukuwa anataka aweze kujulikana kwamba ni rais anatembea na ndege ya kijeshi. The same way rais kipindi ambapo anatembea na presidential escort, zile pikipiki za kukilia barabara pamoja na msururu wa magari ambayo yanamfuata, but akaenda na gari moja nyumbani kwake Uhuru Kenyatta. Gen Zs wameweza kukataa huo mkutano wa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Hey! Vijana wa Gen Z wamesema kwamba yale mambo ambayo walianzisha mwezi wa 6 kulikomboa taifa letu la Kenya wanataka kunyamaliza mwaka 2027, na hivyo basi hawataweza kuhitilafianwa na viongozi. Gen Z wanasema kwamba it seems that the political class is regrouping together against the Gen Zs. It seems that the political class is regrouping together against the Gen Zs. Who thought that Raila Odinga one day will work with William Ruto? Ni nani ambaye alikuwa anafikiri kwamba itafika kipindi ambacho Raila Odinga atafanya kazi na William Ruto? Nobody thought. Wakenya waliweza kushtuka. Number 2, who knew, who thought President Ruto and the former President Uhuru Kenyatta they will handshake each other? Ni nani ambaye alikuwa anafikiri kwamba William Ruto na Uhuru Kenyatta wanaweza wakasalimiana tena waitane my friend? Ama unataka kusema kwamba hawakusalimiana wakaitana my friend?
Thank you so much.
Thank you, my friend.
Thank you.
Nimeshukuru.
Nashukuru sana. Thank you very much.
Asante sana. Asante.
And thank you for nyama.
Ah, karibu sana bwana.
Si hata wewe umeweza kusikia wakiitana my friend? Who thought that William Ruto and Uhuru Kenyatta they will handshake each other and they call each other my friend, my brother? Let me tell you, ladies and gentlemen, in politics We have two constants, and that is what I want you to know from today. In politics, we have two constants. Number one, betrayal. Number two, interest. Matamanio ya mtu. Usaliti na matamanio ya mtu. Hayo mambo mawili kwa siasa, kama wewe ni mwanasiasa, expect. Na hayo ndiyo mambo ambayo ninapaswa niweze kuambia nyinyi wananchi muweze kuyajua. Betrayal and interest. Once a politician, his or her interest have been fulfilled, he can betray you. Mwanasiasa matamanio yake yakitimizwa, anaweza akakusaliti. And that is the reason as to why matamanio ya Raila Odinga yalipoweza kutimizwa, aliwaacha akina Kalonzo ambao wamesimama na yeye miaka mitatu. Sio miaka mitatu. Wamesimama na yeye kwa zaidi ya miaka 15. Si alimwacha akaingia kwa serikali because William Ruto fulfilled Raila Odinga's interest. Uhuru Kenyatta can decide to work with William Ruto once his interest converge with William Ruto. Na niruhusu nichanganye kimombo kidogo. Yes, wanasiasa ni wale wale. Na sasa hivi nimeweza kukubaliana na yale ambayo yaliweza kusemwa na vijana wa Gen Z kwamba mwezi wa 6 kwamba we need to do away with the KANU students. Kenya needs to do away with KANU students so that we can move on in terms of prosperity, in terms of development. But once the KANU students are in power, forget about the development. So Gen Z wanasema kwamba imefika mpaka kiwango hawataki, hawawezi wakamwamini mpaka mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka. Because Kalonzo Musyoka once a time was a student, was a political student of Daniel Arap Moi, the KANU student. Because vijana hao wanasema hivi, sikiliza venye wanasema, sikiliza venye hao vijana wanasema. Remember when we told you that the political class united against Kenya youths. Bas, evidence ndio hii, they must protect their loots. Hii ni baada ya William Ruto kupatana na Uhuru Kenyatta. Vijana hao wanasema eti kwamba kipindi kimoja waliweza kuambia Wakenya kwamba viongozi waliungana pamoja, the political class waliweza kuungana pamoja against Gen Z ili kuchunga mali yao ambayo walikuwa wameiba. Unajua Gen Z walikuwa wamesema kwamba accountability iweze kufanywa, kitu ambacho kinaitwa corruption iweze kuisha, wafagie wale wote ambao walikuwa wameweza kuiba mali ya serikali, wafuatiliwe, wafungue Pandora Papers, warudishe pesa. Kipindi ambapo the political class walisikia Gen Z wamefikisha akili hapo, walianza kuungana pamoja. Na mimi naona kwamba hata kana kwamba tunasema sema hapa hivyo, Uhuru Kenyatta aliweza kuzungumza na William Ruto akawaambia jinsi ambavyo Wakenya wanateseka, jinsi ambavyo Wakenya wanataka IEBC. Let me tell you, Maina, William Ruto aweza akatoka all the way from Nairobi mpaka Ichaweri waende kuzungumza na Uhuru Kenyatta mambo ya IEBC, waende kuzungumza kuhusu jinsi ambavyo watapigia Raila Odinga kampeni, waende kuzungumza kuhusu na opposition, waende kuzungumza William Ruto aache kuintimidate opposition leaders. No way! Hiyo ni vitu ambavyo wangefanya kwa simu. Ruto alienda kuomba msamaha na alienda kumwambia kwamba aweze kumuunga wakuje pamoja because the Gen Zs are against the political class, and now the political class are showing us the true colors. The political class is regrouping together. Gen Z wakaendelea kusema kwamba 25th June protest threatened their looting businesses. They put aside their political differences and they choose to protect their loots. The truth has resurfaced and we can now see who the enemies are. Gen Z wanasema kwamba the way Uhuru Kenyatta ameweza kuonekana na William Ruto, now he is an enemy of Gen Zs. Because the enemy is William Ruto and the Gen Zs are rejecting William Ruto. Anybody who associates with William Ruto is an enemy of Kenya. Those are the Gen Zs who have said. Ndio wamesema hivyo kwamba mtu yeyote mwenye anaonekana William Ruto pia yeye ameweza kukataliwa. Let me tell you, ladies and gentlemen, wana Mlima Kenya na wao wamekataa kitendo cha Uhuru Kenyatta kuonekana na William Ruto. Wamesema kwamba endapo William Ruto ama endapo Uhuru Kenyatta atafanya kazi na William Ruto, endapo Uhuru Kenyatta atafanya kazi na William Ruto, Uhuru Kenyatta atajipata akiwa kwa njia panda yeye peke yake. Wana Mlima Kenya wanasema kwamba hawataweza kumsikiliza mtu ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta endapo ataamua kufanya kazi na William Ruto. Kama unadhani ninakudanganya, hii ni video niliweza kuwaundia. Nimepitia hizi comments zote. Nimepitia hizi comments zote. Hii ni video ambayo niliweza kuwaundia kwamba Uhuru Kenyatta walikuwa wamepatana na William Ruto. Nikagundua kwamba Wakenya wengi wanasema kwamba kama Uhuru Kenyatta ataamua kufanya kazi na William Ruto, meaning Uhuru Kenyatta na yeye ameanza kukaa adui wa wananchi. Wanamlima Kenya na wao wamesema kwamba hawataweza kumsikiliza Uhuru Kenyatta endapo ataamua kufanya kazi na William Ruto. The enemy of Mount Kenya wanasema kwamba ni William Ruto. So Uhuru Kenyatta akiamua kufanya kazi na William Ruto, that is the end. I have read some comments wanasema kwamba watamfuata Rigathi Gachagua. Wewe umesikia? Wanasema kwamba they are going to follow Rigathi Gachagua. Like now, Evelyn Kariuki akasema hivi, Uhuru don't try Mlima Kenya. Ruto want to fix you the way he fixed Raila Odinga. Sio mimi nimesema. Ha? Sio mimi nimesema. Uhuru looks unhappy. Unasikia? Jana baada ya kuona Kalonzo wakiwa na Uhuru, huyu na yeye Zakayo amekimbia kuelekea kwake Uhuru Kenyatta. Uhuru ni muuzaji. Itawezekanaje Uhuru kajiunga watupake matope? Msaliti. Aha, akasema kwamba Uhuru na yeye amekaa msaliti. Please former president wetu usikubali huyo mtu. So Gen Zs wamekataa William Ruto na wamekataa muungano wa William Ruto na Uhuru Kenyatta endapo upo, kwa sababu ya corruption. Kwa sababu Gen Zs wao wanasema kwamba for Kenya to end corruption completely, the KANU students must go home, including Kalonzo Musyoka. So Gen Zs wanasema kwamba their own option is Matiang'i and mtu ambaye anaitwa Okiya Omtatah ama Maraga. Sio mimi nimesema, nimeona tu wakisema hivyo. Wamesema kwamba for Kenya to prosper, the KANU students must go home. For Kenya to end corruption, the KANU students must go home. Ili Kenya iweze kusonga mbele, wanafunzi wa Moi, Uhuru Kenyatta, haya, mtu mwenye anaitwa William Ruto, Kalonzo Musyoka waende nyumbani.
Ili Kenya tuweze kumaliza misuse and mismanagement of Kenya taxpayers money. Ili Kenya tuweze kumaliza ukabila, William Ruto, Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka na wao waende nyumbani, because those are the politicians. Usidhani ati kwamba politicians wamekosana, but the politicians wako pamoja. Ni vile unakuta kwamba interest ya politician mmoja haijaweza kutimizwa, and that is why hapo unakuta wanakosania. Gen Z wanasema kwamba ili tuweze kumaliza utekaji nyara katika taifa letu la Kenya, the political class, the KANU students waende nyumbani. Ili ushuru uweze kuteremshwa katika taifa letu la Kenya, Gen Z wanasema kwamba the political class and the KANU students waende nyumbani. Sio mimi jamani nimeweza kusema hayo, ni Gen Z. Wamesema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa amefanya kazi bora, akaliunganisha taifa letu la Kenya. But Uhuru Kenyatta ataenda kuharibu legacy yake endapo atajiunga wafanye kazi na William Ruto. Kumbuka kwamba the United Gen Zs wamefanya William Ruto amekimbia mpaka mlango pa ama mlango kwake, mlangoni kwake Uhuru Kenyatta kubisha amwambie wakuje pamoja. Kumbuka kwamba kipindi ambapo Gen Z walikuwa wameungana, walifanya William Ruto akakimbia kwenda kumtafuta Raila Odinga. The same way Mount Kenya has united now and the Gen Zs have regrouped together, they have made William Ruto to run to Uhuru Kenyatta is home to ask for assistance. So what about then tena Wakenya waendelee kukuja pamoja? Wakenya waweze kuungana tena pamoja, waseme kwamba Ruto lazima aende nyumbani, yeye ndio matatizo ya Kenya. So William Ruto atakimbia mpaka kwa Kalonzo Musyoka kama vipi? Hilo ndilo swali nauliza. Kama mwezi wa 6 Gen Z walipoandamana, William Ruto akakimbia mpaka nyumbani kwake Raila Odinga, wakaungana. Sasa hivi mwezi wa 12 Uhuru Kenyatta wamekuja pamoja na William Ruto. Okay. Vijana wa Gen Z pamoja na Wakikuyu Mount Kenya wamekuja pamoja kusema kwamba William Ruto must go home. William Ruto amekimbia mpaka nyumbani kwake Uhuru Kenyatta. What about January when Gachagua is going to announce his political career, his political journey? When Gachagua is going to announce his political party and the Gen Zs from the other side are saying Ruto must go, ataenda kukimbia mpaka nyumbani kwake Kalonzo Musyoka amwambie sasa kuja pamoja. Hao vijana wanatutisha ama vipi? In short, the message that I wanted to pass, Gen Zs wamesema kwamba Ruto must go, Uhuru Kenyatta must go, Kalonzo Musyoka must go. Sasa sijui Kalonzo na ametokea wapi na hayuko kwa serikali. In short, wanasema any student of Moi must go. I don't know what is your take. Ningeomba uweze kunipea wazo lako. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.